Mtazamaji wa UDOTA TV, hii ni tour ndogo ambayo imefanywa na wanafunzi wa CASFETA TAYOMI kutoka UDOM. Wametembelea mkoa wa Tanga, wameamua kuweza kutembelea bahari, wakaweza kuona bahari ni nini, inakuwaje na vitu vingine vingi sana. Na hapa tayari mimi naitwa Zefania Malale, hapa tayari niko na muhazina kutoka UDOM. Nataka tumsikie kidogo amejisikiaje kuwaleta watu wake na asili ya mafanikio, kwa nini walete waangalie bahari kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Labda tungeanza kujua jina lako nani na kitengo chako pia.
Kwa majina yangu ninaitwa Pasco Yohana, ni waziri wa CASFETA TAYOMI pale Chuo Kikuu cha Dodoma.
Na nataka kujua sasa kwa nini watu mmewaleta baharini waangalie, kwa sababu tulikuja kwenye mkutano, sasa mmewaleta kwenye bahari. Kwa nini mmewaleta kwenye bahari?
Kwanza kabisa tunamtukuza Mungu sana kwa namna ambavyo tumemwona Mungu tangu tulivyokuwa na mkutano Muheza, watu 840 kumjua Mungu ndani ya siku 8. Haikuwa jambo la kawaida. Tukasogea eneo la Mkanyageni, tukaanza mkutano wa kanda, nasi tumeona namna ambavyo Mungu akiokoa na kuwaponya. Kwa sababu hiyo tuko katika mji wa kihistoria hapa Tanga. Tukaona kabla ya kuondoka kwenye mji kuna maeneo mbalimbali ya kihistoria kama bandari pamoja na maeneo ya bichi. Tukasema acha tukaone mazingira haya, angalau tuwafikishe hao wapendwa waliobaki kwenye mkutano wawe na kumbukumbu watakapokuwa wamerudi siku moja, pamoja na huduma nzuri aliyofanya wawe na kumbukumbu pia walifika katika mazingira haya ya Tanga na kuona mazingira ya bahari. Tazama maboti yako mazingira haya, ukaangalia upande wa kule unaona meli kubwa sana, na upande wako wa kulia zaidi kule kuna bandari kubwa sana ya Tanga. Ni mazingira mazuri, na unaona jinsi ambavyo baadhi wanakasfeta wanafurahi na kuogelea katika maji haya. Ni jambo ambalo wanamtukuza Mungu na kumshangilia. Leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano, na baada hapa saa 9 tutaendelea na mkutano na kufunga ili siku ya kesho turudi manyumbani.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Huyu alikuwa ni muhazina kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ambaye anatoka CASFETA TAYOMI. Tuko naye pamoja katika kuogelea na kufurahi, ni kama kurefresh mind baada ya kazi. Mimi naitwa Zefania Malale, endelea kuwatizama watumishi wa Mungu jinsi wanavyofurahi, wanaenjoy, tunaangalia vitu vingi. Mimi naitwa Zefania Malale, asante.